Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa namba 9 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na nikujuze tu kwamba simulizi hii licha kwamba inapatikana hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia huko kwenye application ya SMX app imeendelea tu. Kwa mfano hapa leo tuko episode ya 5, lakini huko kwenye application inawezekana imefika episode ya 10 ama zaidi, ama sio imeisha kabisa hii simulizi yetu ya ukurasa nambari 9. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 tulipoishia. Ilikuwa ni pale ambapo Bimshamu alirudi kule chumbani, alichukua kibuyu chake kidogo, alitulia na kisha aliita jina la mkuu. Jina hilo tuliona kwamba sauti yake haikuishia hapo tu, ilipaa moja kwa moja na kutua ndani ya kijiji cha Boga. Kijijini huko kuna kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 5. Simulizi yetu inaitwa Ukurasa nambari 9. Nje ya nyumba moja ndogo iliyotengenezwa kwa udongo ambapo uwanjani mwake kulikuwa na watoto wakicheza. Nje ya kiti karibu na mlango wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anasikiliza redio iliyokuwa imeshikiliwa katika mikono yake. Sauti ile iliyotolewa na Bimshamu iliweza kupenya vizuri kabisa masikioni mwa mwanaume huyu. Alitulia, aliacha tabasamu mara baada ya kugundua sauti hii ilikuwa ni ya nani. Alishusha ile redio yake chini, akanyanyuka na kisha kuelekea ndani, akiwaacha wale watoto wakiendelea tu kucheza pale nje. Alifunga mlango na kisha kuziendeleza hatua zake kukielekea kitanda ndani humo. Alikifikia kitanda, aliinama na kisha kuchukua kibuyu kilichokuwa uvunguni mwa kitanda. Aliketi kitandani hapo na huku alikuwa anakitwanga twanga kibuyu hicho kwa kifuniko cha mti kilicho mdomoni mwa kibuyu kile. Aliendeleza tu zoezi hilo kwa kutwanga takriban mara 7 hivi, na kisha alitoa mti huo kwenye mdomo wa kibuyu kile na kukipeleka karibia na sikio lake. Alitega sikio kusikilizia tu. Sauti ya Bimshamu ikasikika sikioni mwa mwanaume huyo kupitia kibuyu kile. Mkuu, niko tayari kwa ile kalamu siku 3 kutokea leo, na nimepata mahali pa kufanyia ambapo ni huku huku Dar es Salaam. Mwanaume yule akaachia tabasamu mara baada ya sauti ile kupenya sikioni mwake. Akakiondoa kibuyu kile sikioni mwake na kukipeleka karibia na kinywa chake. Alianza kuzungumza kupitia kibuyu kile. Sawa sawa, limepita hilo. Mara baada ya kuzungumza hayo, akashusha kibuyu chini na kisha akaurejesha ule mti na kukifunga kibuyu kile, akakirejesha uvunguni. Aliacha tabasamu na huku alikuwa anajiinua pale ambapo alikuwa amekaa kitandani na kuzipiga hatua kuelekea nje. Alifanikiwa kufika nje na kuketi kwenye kiti ambacho alikuwa amekiacha mara baada ya kunyanyuka hapo awali. Alinyakua redio yake pale chini na kisha kuishikilia mikononi mwake. Aliendelea tu kufuatilia alichokuwa anakifuatilia ndani ya redio hiyo kama kawaida. Katika kituo cha polisi Mburahati, nje ya kituo cha Mburahati, kituo ambacho kilikuwa kinafanyiwa kazi na Afande Mkambo, gari ya Benson ilikuwa inatafuta sehemu ya kuegesha muda mchache mara baada ya kuwasili pale. Wakati Benson anahangaika kutafuta sehemu hiyo ya kuegesha gari yake, simu yake ya mkononi ilianza kuita pale pale. Alipeleka haraka haraka sehemu ambayo alikuwa ameiona inafaa kuegesha gari. Alichoma simu yake kutoka katika mfuko wa suruali yake kabla ya kuiruhusu injini izime. Alipoisogeza karibu na uso wake ndipo aligundua kwamba mpigaji alikuwa ni bosi wake, na huku mapigo ya moyo wake yakienda mbio akaamua kuipokea simu ile. Halo boss, uko wapi? Sauti nzito isiyobeba hata chembe ya ucheshi ikapenya sikioni mwa Benson kupitia ndani ya simu ile ambayo alikuwa ameituliza tu sikioni mwake muda ule. Nipo nyumbani bosi, alizungumza pale Benson, na kwa alikuwa anaangaza angaza nje, pengine bosi wake alikuwa akipiga simu kutokea pale pale alipokuwepo yeye. Akajiweka sawa mara baada ya kuhakikisha kwamba hakuwepo katika eneo hilo. Ofisi, gari pamoja na nyumba unakabidhi lini? Moyo wa Benson ukaripuka mara baada ya swali hilo kupenya katika masikio yake. Lakini bosi, nilikuwa naomba tuzungumze kitu gani Benson? Ungetaka kuzungumza si ungezipokea simu zangu jana? Haya, tusema kwamba miss call hujaziona. Hakuna cha kuzungumza tena hapa zaidi ya kukabidhi hivyo nilivyokuambia basi. Na kama kuna mafao pamoja na madai yako mengine, utaonana na mhasibu wakati tayari ushakabidhi vitu nilivyokuelekeza, sawa? Sauti kutoka upande wa pili wa simu ile ilitoa ndani ya ngoma ya masikio ya Benson, na kusauti za kugongwa gongwa kumeza zilikuwa zinafuatia. Benson alibaki kimya tu, nguvu na hamasa ya kuendelea kusikiliza simu ile vilimwishia kwa mpigo. Sasa ndo hivyo.
Nakupatia masaa 72 ya kufanya vyote nilivyokueleza. Nje hapo sheria ndiyo itakayozungumza na wewe. Kilichofuata pale ilikuwa ni mlio uliomaanisha simu ile ilikuwa imekatwa. Benson aliteremsha simu ile kwa uchovu na huku nguvu zilikuwa zimeondoka kabisa na mpigaji wa simu ile ambayo ilikuwa imekatwa. Akazishusha pumzi kwa nguvu na huku alikuwa anageuza uso wake kutazama upande wa kituoni. Macho yake yalitua moja kwa moja kwa askari wa kike ambaye huyo alikuwa anamjua vizuri kabisa, ambaye alikuwa anazipiga hatua kuzama kituoni. Alihangaika kufungua mlango haraka haraka na kisha alishuka mara baada ya kuondoa ufunguo kwenye starter. Akaubamiza mlango kwa nguvu na kuanza kuzipiga hatua haraka haraka kumwahi yule askari wa kike huku akiwa anaita, "Afande Stella, Afande Stella." Yule askari akiwa tayari ameshaingia ndani alisimama na kisha kugeuza shingo yake nyuma. Aligeuza mwili mzima kutazama kule ambapo alikuwa anaitiwa mara baada ya kumuona mtu ambaye alikuwa amemuita. Afande Stella akaasha tabasamu. Benson akazidi kukanyaga mguu wake ardhini kuwahi pale alipokuwa amesimama askari huyo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Stella. Alimfikia askari yule. "Vipi mambo Benson? Za miaka mingi." Stella ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kumwachia salamu Benson, na kwa alikuwa anamtazama kwa uso uliokuwa umejaa bashasha hivi. Safi tu. Benson alipokea salamu ile kiunyonge na kwa alikuwa anaonyesha hana furaha kabisa, na aibu fulani ilionekana kujijenga usoni mwake. Ni kwa nini aibu ilijijenga usoni mwake bwana Benson? Tuendelee kufuatilia simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9. Mimi nilikuwa na shida na afande Mkambo, sijui naweza kumuona. Kuna hujui kabisa alichokifanya kaka yako ni kitu gani? Sifahamu kabisa, kwani amefanyaje? Kaka yako alikamatwa. Benson akadakia na kusababisha mkatize pale pale. Alikamatwa? Akamatwe kwa makosa gani? Mimi hata sijui ndugu yangu, lakini mkuu wa kituo mwenyewe ndiye aliyetoa oda hiyo kwamba kamatwe. Na mara baada ya hapo sasa usiku ndo akatoroka. Hata sijui alitorokaje, lakini ni kimeujiza mno yani. Alinyamaza kidogo afande Stella na huku alikuwa anageuka nyuma kuiangaza macho yake huko na kule kabla ya kuyarudisha tena kwa Benson. Akaendelea kuzungumza zaidi. Na cha ajabu ni kwamba kuna mtuhumiwa alikuwa amemkamata, na usiku huo alitoroka pia. Hata sijui alimtorosha ama vipi, lakini alfajiri ya leo ameonekana tena yuko lock up na kumlango ukiwa umefungwa na kufuli zito kweli kweli. Mara ghafla askari mwingine wa kike aliyeshuka kwenye bajaji hatua chache kutokea pale walipokuwa wamesimama wao akazikodi mbio kuelekea kituoni pale. Afande Stella akaacha kuzungumza na kumtumbulia macho askari huyu aliyekuwa anakuja wangu wangu muda ule. Askari ule alifika hapo alipokuwa amesimama Stella pamoja na Benson na kisha kuzungumza. Mili, vipi, kuna kitu gani, mbona haraka haraka namna hiyo? Stella aliuliza vile akiwa anamgeukia yule askari ambaye tayari alikuwa ameshawapita. Askari huyu aliyetambulika kwa jina la Afande Mili alianza kuzungumza na huku alikuwa na hema juu juu kweli kweli. Ile maiti ambayo mtuhumiwa wake ameletwa hapa asubuhi imepotea katika mazingira ya kutatanisha tu. We, maiti ile inayosemekana yule binti aliyekuwa lokapo ndiye ameiua? Ndio. Hiyo hiyo. Alizungumza pale na huku alikuwa anaendeleza hatua kuzama ndani ya kituo kile cha polisi. Afande Stella naye akaunga tela kumfuata nyuma yake. Benson alibaki peke yake tu hapo akiwa anafikiria zile habari alizokuwa ameambiwa kuhusu kaka yake. Hatimaye naye aliamua kuzama ndani humo kwa ajili ya kwenda kaunta kuhoji kwa kirefu zaidi. Alifika pale kaunta na kukutana na askari wawili wakiwa bize tu kutazamisha nyuso za upande wa ndani, ambapo huko walikuwa wameingia wale askari wawili wa kike kwa pupa ya Nemili pamoja na Stella. Benson alisimama tu hapo na huku alikuwa anasubiri wageuze nyuso zao alipo yeye ili kusudi awaulize kuhusu kakake Mkambo, lakini mara kaanza kusikia sauti. Beni, Beni mpenzi, mpenzi niko hapa. Nimepewa kesi ya mauaji. Benson aligeuza shingo yake kwa nguvu kuelekezea uso wake alipokuwa amepokea sauti ile ambayo ilikuwa imeambatanishwa na kilio. Wale askari nao waligeuza nyuso zao kutazama kule sauti ilipokuwa imetokea kabla ya kuzitua kwa Benson. Stella pamoja na Mili mbio zao zilikomea ndani ya ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya kijinai kituoni pale. Afande Mili ambaye ni miongoni mwa askari wa idara hiyo alisimama kwa ukakamavu na huku alikuwa anamtolea heshima mkuu wake huyo. Mkuu, mwili wa mwanaume yule aliyekutwa ameuawa nyumbani kwake mtaa wa Likwati, ambapo kesi yake tumesha ifunga hapa kituoni kwa namba 156 mkwaju 2020 umepotea baada ya saa chache kufikishwa hospitalini. Mili alitoa maelekezo hayo na huku alikuwa anaendelea kusimama kikakamavu vile vile. What? Mkuu huyo aliyekuwa anatambulika kwa jina moja pekee la Afande Ibra aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anaivua mioni yake katika macho yake.
Akaitupa miwani ile juu ya meza yake na alikuwa anawatazama Stella pamoja na Milly kwa zamu tu. Unasemaje? Mwili umepotea mkuu. Ulishafanywa uchunguzi tayari? Hapana bado mkuu. Mmepata taarifa zozote za awali za kusaidia upotevu wa mwili huo? Hapana afande. Ni tukio la kutatanisha kweli kweli, kwa sababu hakuna yoyote aliyeingia katika chumba hicho, na hata kama aliingia kisirisiri basi wakati wa kutoka lazima angeonekana mkuu. Unataka kusemaje? Ametoroshwa kishirikina au? Inawezekana ni hivyo mkuu. Hapana, haiwezi kuwa kweli. Hebu nileteni yule binti mliyemtuma kutekeleza mauaji hayo. Sawa afande. Milly alizungumza vile na alikuwa anasindikiza kauli yake hiyo kwa kutoa heshima kabla ya kuelekea mlango na kisha kufungua. Akatoka chumbani humo akiwa anafuatiwa na Stella. Ni kesi ni ya maajabu kweli kweli Stella. Hauwezi kuamini kabisa, yani kwanza picha linaanza. Aliyetoa taarifa kituoni kwamba hapo kumetokea mauaji hajulikani kabisa. Milly alizungumza vile na alikuwa anatembea hatua ndogo ndogo nje kwenda korido za ofisi ya idara za upelelezi wa jinai. Hajulikani ni nani aliyetoa taarifa. Kwani TCRA wanasemaje kuhusiana na mtoa taarifa? Aliuliza vile Stella, na huku alikuwa anasimama na kumsababisha Milly naye asimame. Walisimama wakiwa wanaendeleza kupashana habari kama hizo tu. Mimi bora hata namba ingekuwepo. Alipewa taarifa ni afande Ibra mwenyewe alfajiri ya leo. Lakini anasema tu kwamba simu hiyo mara baada ya kukata alipoitafuta namba hiyo iliyompigia hakuipata tena. We, usiniambie. Kwa hivyo kwenye simu zilizopigwa sijui nini kote hakupata kabisa hiyo namba. Ndio hivyo. Nakwambia hakuziona kabisa hizo namba zilizompigia kumpatia taarifa ya mauaji. Basi afande Ibra hapa anatupa taarifa kwamba tuende katika hiyo nyumba. Na kwa bahati nzuri sasa afande Irene alikuwa anaifahamu vizuri sana hiyo nyumba. Ndio ile iliyosemekana kwamba yule binti aliyemuongoza mwenzake moto yule mpika vitumbua yule ndio kwa bwana yake sasa pale. Si ndio sasa inahusu kesi ya huyu dada aliyetoweka usiku na mkambo kisha asubuhi kukutwa yupo ndani? Ni hiyo hiyo, lakini yeye yuko ndani kwa kusaidia polisi tu. Ndio najua. Basi sasa kwenda kule mlango uko wazi kabisa, kuingia ndani tunakuta mwili ukiwa sakafuni umejaa damu na binti amelala tu kwenye kiti. Tulijua labda amekufa, ili tu kumgusa akataka kukimbia. Tukamweka chini ya ulinzi na kumfikisha kituoni kwa ajili ya uchunguzi na huku mwili tukipeleka hospitali. Na tena nikiwa na mimi mwenyewe. Lakini matokeo yake ndio hivyo. Sio bure hapa, kuna namna ipo hapa. Ndio mwanage sasa kazi zetu za upelelezi zilivyo ngumu hivyo. Alizungumza vile afande Mbili na huku alikuwa anaziendeleza hatua kuelekea mahabusu kutimiza maagizo aliyokuwa amepewa na mkuu wake. Walifika katika eneo la mahabusu ambalo kulikuwa karibu kabisa na eneo la kaunta. Walisema wanakisha kushangaa walipomwona binti akiwa analia kwa uchungu kweli kweli, na huku alikuwa anaelekeza uso wake uliojaa machozi kwa Benson ambaye huyu alikuwa amesimama katika eneo la kaunta akiwa kama ameduazwa fulani hivi. Wewe acha kelele hapa. Milly alizungumza vile na huku alikuwa anaelekea mlango uliokuwa umekifunga chumba kile. Lakini wakati ule wote Stella yeye alikuwa ameganda tu na kuna kitu alikuwa anajaribu kukitafakarisha katika akili yake. Benson aligundua hali hiyo iliyomkumba Stella. Ndipo sasa alipotafuta namna ya kumuondosha katika hali ile ili kusudi asigundue chochote kile kuhusu yeye na binti huyu ambaye ndiyo huyu Maria ambaye tunakumbuka vizuri kwamba Benson alimpeleka kule Temeke kwa rafiki yake Mido ili kusudi akalale na dada yake Mido. Ilikuwa na mara baada kuona kwamba jabari kwake huku Ilala sasa mambo yalikuwa yameshakuwa mengi. Nakumbuka kwamba mara ya mwisho kabisa kule kwa Maria pamoja na Mido tuliona tu bwana Mido amepiga kelele kweli kweli. Hatukujua zilikuwa ni kelele za aina gani. Na kumbe tunapata kujua kwamba Mido alikuwa amefariki pale na mwili wake mara baada ya kupelekwa mochwari umepotea na Maria yuko mahabusu kwa kutumiwa na kesi ya mauaji ya Mido. Ifahamike kwamba pia Stella ni mmoja kati ya warembo ambao walishawahi kuwa katika mahusiano yake ya kimapenzi kabisa na Benson. Kutokana na tabia ya umalaya wa Benson kiasi cha binti huyo kumfumania mara nyingi, basi binti huyo ambaye hakuwa ni muumini wa wapenzi wengi, licha kuwa katika jeshi la polisi sehemu ambayo alikuwa anakutana na wanaume wa kila aina, akaamua kuachana kabisa na penzi la Benson ambalo alitumia nguvu zake zote kulipata. Japo alikuwa amelipoteza penzi hilo ndio, lakini moyo wake ulikiri kabisa kwamba Benson ndiye aliyekuwa mwanaume pendwa ndani ya moyo wake. Aliliacha penzi hilo lipotee, lakini alijiwekea utaratibu ndani ya moyo wake kwamba ikiwa Benson atarejea na kumwomba tena msamaha na kuahidi kuachana kabisa na tabia chafu, basi ingekuwa ni sababu ya kurejesha tena penzi lake kwake. Miaka mingi ilipita tangu tukio lao la kuachana litokee. Ndio hapo sasa mara ya kwanza walikuwa wanaonana.
Inawezekana labda pengine namna ya wawili hawa kutengana ndiyo sababu iliyopelekea Benson kumwonea aibu Stella mara baada ya kukutana naye. Stella, Benson aliita vile kwa sauti ya chini na huku alikuwa anamtazama askari ule mrembo kuliko wote kituoni pale. Stella akaugeuzia uso wake aliposimama Benson. Mara baada ya kuguganisha nyuso zao, Benson akampatia ishara ya kumuita na huku alikuwa anaelekea nje. Stella akaanza kuzipiga hatua kumfuata Benson, wakati Mili yeye alikuwa anafungua geti kwa kushirikiana na askari mmoja wa pale kaunta, na kisha walimchukua Maria. Stella kule nje alimfikia Benson, alisimama na kisha kumtazama Benson usoni tayari kwa kumsikiliza kitu alichomuitia na kitu gani. Benson akaanza kwa kuzishusha pumzi zake nje kwa nguvu, na huku alikuwa anaangaza macho yake huko na kule kabla ya kuyarudisha kwa Stella tena. Stella, Benson akaita vile tena. Na kusikiliza Benson, vipi kuna tatizo? Tunaweza kwenda kuzungumzia kwenye gari? Kwa nini tuende kwenye gari? Mbona hapa panafaa tu kuzungumza? Please, nakuomba Stella. Hapana, niko kazini saizi Benson. Kama ni mazungumzo ambayo hayawezekani kuzungumzia hapa, basi nambari yangu ya simu si unayo? Ama uliifuta tayari? Utanitafuta umo kwenye nambari yangu ya simu. Benson aliganda akiwa anamtazama tu Stella usoni. Aliganda kwa sekunde kadhaa akiwa anamkodolea macho kabla ya kuzungumza. Lakini Stella, sio mazungumzo ya kimahusiano. Elewa hilo kwanza. Nina shida ambayo inahitaji msaada wako mkubwa kweli kweli, kama uliyewahi kuwa mtu wangu wa karibu. Ni shida gani hiyo? Aliuliza pale Stella, na ukweli kwa anaongeza umakini kumtazama Benson. Naomba ukitoka kazini nije hata kwako tuzungumze kidogo. Leo? Ndiyo. Nyumbani kwangu? No, haiwezekani. Basi sawa, fanya vyovyote ambavyo utakavyoweza, tuonane popote pale. Alizungumza vile Benson, na ukweli alikuwa anaamua kuzipiga hatua chache kuondoka katika eneo hilo kulifuata gari lake. Stella ni kama kuna neno alitaka kuzungumza, lakini aliishia kumtazama tu Benson na kuhitaji wa Benson kuendelea kuwepo kwenye upeo wa macho yake ukiendelea kutembea katika moyo wake. Benson akaifikia gari yake na kisha kuifungua mlango, akazama ndani ya gari. Bila kupoteza hata dakika moja aliwasha gari na kisha kuiondosha gari hiyo katika eneo hilo mara baada ya kuingiza gia. Stella alibaki tu analitazama gari hilo hadi lilipopotea kwenye upeo wa macho yake, na wakati akiwa tayari kurejea ndani, masikio yake yalipokea sauti za viatu vikija kwa kasi kweli kweli. Aligeuka na ghafla Mili pamoja na askari mwingine wa kiume wakatokelezea mbele yake. Afande Stella, yule mkaka aliyokuita yuko wapi? Mili akamuuliza swali hilo Stella, na kwa macho yake alikuwa anatafuta tafuta hivi. Nani, Benson? Ndio. Ameshaondoka mbona? Ameondoka? Ndio, vipi kwani? Unapafahamu anapoishi? Ndio, vipi kwani? Anahitajika na CID. Amefanyaje kwani? Tupeleke nyumbani kwake muda huu, achana na maswali Stella, sawa? Mili alizungumza vile askari na kwa alikuwa anazipiga hatua kushuka ngazi za mahali pale walipokuwa wamesimama. Alikuwa anafuatwa na yule askari wa kiume mwingine. Alisimama mara baada ya kumwona Stella, alikuwa amesimama tu akimtumbulia macho. Vipi tena, mbona umeganda Stella? Stella naye akazishusha zile ngazi na kuwafikia wenzake. Wakazipiga hatua pamoja kuelekea gari la yule askari wa kiume. Wakalifikia na kisha kuzama ndani mara baada ya kufungua mlango. Safari ikaanza. Stella aliyokuwa ameketi mbele upande wa kushoto ndiye alikuwa akimuongoza dereva kuelekea nyumbani kwa Benson. Muda wote Stella alikuwa ni mpole akiwa anajaribu kuanza na kitu gani Benson alikuwa amekifanya. Kauli ya Benson kuhitaji msaada wake ndiyo ilikuwa inajirudia rudia masikioni mwake muda wote, na huku alikuwa anajaribu kuhusianisha na amri hiyo ya kwenda kumkamata Benson. Ilikuwa ni kwamba kile kipindi Stella akiwa anamfuata Benson pale nje ya kituo, Afande Mili yeye aliondoka na Maria kuelekea kwenye ofisi ya CID. Alifanikiwa kumfikisha Maria kule na kisha kutaka kuondoka, lakini mkuu wake akamwamrisha aendelee kuwepo pale pale. Mili alibaki ndani ya chumba kile kile. Binti, mkuu wa idara hiyo ya upelelezi akaita vile, na huku alikuwa anamtazama Maria ambaye huyo alikuwa ameketi juu ya kiti na huku alikuwa anazivuta ndani kama si za kilio. Maria akaunyanyua uso wake na kisha kumtazama mkuu huyo kwa uoga kweli kweli, na huku alikuwa anatetemeka. Usilie. Hapa uko sehemu salama kabisa. Naomba nieleze ilikuwaje ukakutwa ndani ya chumba kile cha mauaji? Maria alibaki tu kimya akiwa anamtazama mkuu huyo kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanza kuzungumza. Benson, alitaja jina hilo na huku alikuwa anapangusa kamasi za kilio ambazo hizi zilikuwa zinachungulia katika tundo moja la pua yake kwa kutumia sehemu ya nyuma ya kiganja cha mkono wake wa kushoto. Benson? Benson amefanyaje? Ndio nani kwanza huyo Benson? Mkuu akamtupia maswali hayo Maria na huku alikuwa anamtazama usoni. Maria aligeuza uso wake upande ule aliokuwa ameketi Afande Mili.
Yule mwanaume aliyekuwa pale pale kaunta. Mkuu naye akauelekezea uso wake kumtazama Afande Mili kabla ya kumwachia swali. Unamfahamu? Pale mimi nilimwona mdogo wake wa aliyekuwa ASP Mkambo mkuu. Mkuu akaurejesha uso wake kwa Maria tena. Huyu Benson ambaye unamtaja yeye ana nini? Anajua yote haya kuhusu mimi. Afande Mili. Bado yuko hapo huyo kijana? Ndio afande. Nimemwacha hapo. Hebu mchukue afande Kinana chap chap akusaidia kuniletea huyo mtu hapa. Sawa afande. Mili akajinyanyua kutokea pale ambapo alikuwa ameketi na kufuata mlango. Alifungua mlango na kisha kuelekea nje. Akamchukua afande huyo ambaye alikuwa ameamrishwa na mkuu wake na kisha wakazipiga hatua pamoja kuelekea kaunta ambapo alikuwa amemwacha Benson. Kaunta pale hawakumuona Benson. Ndipo alipoelekezwa kwamba yuko nje pamoja na afande Stella. Bila kupoteza muda wakazipiga hatua kuelekea nje huko. Ndiko pale sasa walipomkuta afande Stella peke yake na kumtaka awapeleke kwa Benson. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Benson sasa mara baada ya kutoka pale break ya kwanza ilikuwa ni nyumbani kwa kaka yake Afande Mkambo. Aliegesha gari nje na kisha akaufungua mlango na kushuka. Aliacha injini bado ilikuwa na unguruma kwenye gari tu. Hata bila kufunga mlango wa gari akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuzama ndani ya nyumba ile ya kaka yake. Alifanikiwa kuzama ndani alipowakuta watoto wa kaka yake wanacheza peke yao tu. Vipi mama yuko wapi? Aliwauliza swali hilo na huku alikuwa amesimama tu. Yuko ndani. Shemeji, alipaza sauti Benson na huku alikuwa anaita. Abe, nakuja. Dakika chache baadaye shemeji yake alitokea na huku alikuwa anaifutafuta mikono yake kwenye nguo yake maalum ya kupikia ambayo alikuwa ameivaa. Oh, kumbe alikuwa anapika shemeji? Ndio shemeji, vipi umefanikiwa? Bwana we. Shemeji, kwanza hapa nimekuja unipatie msaada mmoja hivi. Msaada gani huo tena? Nyumbani kule bwana kuna mambo mambo fulani hivi. Nimeitwa kazini na ninatakiwa niwahi huko. Hapa nisaidie shati na suruali safi ya brother nivae hapa nipate kwenda mara moja kazini. Na hao unataka nguo ya kakako si ndio? Ndio shemeji. Basi sawa, singesubiri lakini kidogo naivisha chakula hapa. Hapana shemeji, sijisikii kabisa hata kula hapa nilipo. Mama huyo wa watoto wawili mapacha akazipiga hatua kuelekea chumbani. Baadaye kidogo akarejea akiwa na shati pamoja na suruali ya kitambaa. Hivi hapa shemeji, sijui uingie chumba hicho ukabadilishe. Alizungumza vile na huko alikuwa anampatia bwana Benson. Sawa, nashukuru sana shemeji. Benson alizungumza vile na huko alikuwa anazipokea nguo hizo bila kuchelewa, akaingia nazo ndani ya chumba hicho ambacho alikuwa ameelekezwa. Akazitinga mwilini mwake nguo hizo na kisha kurejea tena sebuleni pale akiwa na nguo hizo safi katika mwili wake, na huko zile zake alizokuwa amezivaa awali alikuwa ameziacha chumbani mle mle ambamo alikuwa ameingia kubadilisha nguo hizo. Shemeji, sasa mimi natoka hapo, alizungumza vile tayari akiwa ameshaufikia mlango. Shemeji yake aliyokuwa ameelekea jikoni alipofika tayari alikuta Benson alikuwa ameshapotea. Alichungulia dirishani mara baada ya kulikudua pazia, akamwona Benson alikuwa anaondoa gari kwa kasi kweli kweli. Jamani, Mungu ajalie tu haya mambo yaishe salama, alizungumza vile na ukweli kwa anachia pazia pale mlangoni, akazipiga hatua kurejea kule jikoni ambako alikuwa anakorofisha madikodiko. Nyumbani kwa Benson, gari iliyowabeba wanausalama watatu, yani Afande Mili, Afande Stella pamoja na askari mwingine wa kiume, ilisimama nje ya nyumba ya Benson kwa mujibu wa maelekezo ya Stella aliyekuwa anapafahamu vyema mahali hapo ambapo Benson alikuwa anaishi. Ndio anaishi hapa eh? Afande Mili kutoka upande wa nyuma wa gari akalirusha swali hilo kwa maelekezo ya Stella, akaegemeza mkono wake kwenye siti ambayo alikuwa amekalia Stella, ile siti ya mbele. Ndio. Hauna nambari zake za simu labda? Hapana, sina, nilikuwa nazo zamani lakini nilishazifuta. Stella aliongopa vile. Basi inabidi twende mle mle ndani mle. Afande Mili alizungumza vile na huku alikuwa anafungua mlango wa gari wa upande wake. Mlango ukaleta ubishi kidogo kufunguka. Vipi, hujaoloki kweli? Askari ule wa kiume alitoa roki kuruhusu mlango kufunguka. Mili alifungua mlango na kisha alishuka. Stella naye pia alifanya vile na kumwacha ule askari wa kiume peke yake ndani ya gari. Walianza kuzipiga hatua kuelekea nyumba ile. Waliifikia na wakati ule juu angani tayari kulikuwa kumeshabadilika. Wingu zito ndilo lilikuwa limetanda likiashiria muda wowote kutokea hapo basi kuna mvua kubwa tu inaweza kunyesha. Habari zenu? Walitoa salamu kuwasalimia vijana wawili wa kiume waliowakuta kibarazani hapo akiendeleza soga tu. Safi, karibuni. Asante. Vipi huyu anaishi humo ndani tumemkuta? Huyu bro?
Mimi sijui eti mwanangu alimuona huyu jamaa humu? Waliulizana vile wenyewe kwa wenyewe kwanza. Hapana, tangu asubuhi hapa naona buyu tu miyeyusho mikali tu. Sema nini? Mchekeni ndani kwanza, maana kuna muda nilisikia kama kuna watu wanazungumza kutokea ndani humo. Sawa, tunashukuru. Barida. Vijana hao walikuwa wanazungumza tu bila kuwa na hofu yoyote juu ya mabinti wale hatari kwenye jeshi la polisi, kwa sababu muda ule walikuwa wamevaa nguo za kiraia. Kwa hivyo inawezekana kabisa hawakujua kwamba hao walikuwa ni askari. Mili ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipiga hatua kuelekea mlango akifuatiwa na Stella. Walifikia mlango, kabla hawajaugusa mlango ukajifungua wenyewe tu bila uoga wala hofu yoyote. Afande Mili akazama ndani ya nyumba ile. Stella yeye alibaki pale pale nje akiwa anajaribu kuzitafuta namba za Benson na kumtumia ujumbe kama yuko ndani basi aweze kujificha asikamatwe. Alijitahidi sana kuandika ujumbe ule haraka haraka mara baada ya kuzipata namba za Benson, kisha akaufuta ujumbe ule uliobakia kwenye simu yake na kuirejesha simu ile mfukoni mwake. Alizama ndani humo, ile tu anazama mlango ukajifunga kwa kujibamiza kwa nguvu kweli kweli. Aligeuka nyuma kwa nguvu, akasikia tu kelele za komeo likiwa linafungwa kutoka mlangoni hapo. Aliganda akiwa anautazama tu mlango ule kwa makini, lakini hakuona dalili yoyote iliyoonyesha kwamba kulikuwa na komeo. Badala yake alikuta kitasa peke yake tu. Akazipiga hatua kurejea tena mlango ule. Aliufikia, lakini kila ambapo alikuwa anaminya kitasa kufungua mlango ule, mlango ulikuwa unagoma kabisa. Akajitahidi sana kuongeza juhudi, lakini hakuna tunda lolote lililokuwa limezaliwa. Mili, aliita vile Stella kwa sauti ya kawaida hivi, lakini kimya. Akarudia tena kuita akiongeza sauti mara baada ya sauti yake kutojibiwa, lakini ilikuwa kimya tu kwa mara nyingine. Akaachana na mlango ule, aligeuza uso wake upande wa vyumbani, na ghafla akasikia sauti inamuita. Ilikuwa ni sauti ya kike kutoka upande wa sebuleni, ikaita kwa utulivu na upole kabisa jina lake Stella. Aliyatoa macho yake mara baada ya kukutana na kiumbe ambacho tangu aletwe duniani alikuwa hajawahi kabisa hata kukiona. Akajirudisha nyuma na kujigandamiza pale mlangoni, na alikuwa na hema kwa kasi kweli kweli. Kilikuwa ni kiumbe ambacho uso wake haukuwa ni uso wa kawaida kabisa. Fuvu ndilo lilikuwa limeupamba uso wake na ngozi zote zilikuwa zimetokomea kabisa. Mavazi ya kiumbe huyo yalikuwa ni mavazi ya kike, na ni yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa Mwanalipi mara ya mwisho kuingizwa ndani ya nyumba hiyo ya Benson. Kiumbe kile kikajinyanyua kutoka kwenye kiti ambacho kilikuwa kimekalia, kikasimama na kisha kuanza kuzipiga hatua kumwelekea Stella ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuyatoa macho yake kwa hofu, na huku mapigo ya moyo wake alikuwa anadunda kwa pupa. Kiumbe kile kilizidi kumsogelea tu Stella. Afande Mili yeye kule koridoni alipokuwa akizipiga hatua kuelekea chumbani ambako kutokana na ukimya uliotawala ikamlazimu achomwe sasa silaha yake na kuikamatia mkononi mwake kujihami. Akasikia sauti ikiita jina lake kwa nguvu na kelele za hali ya juu kweli kweli kabla ya kukata na kuendelea kutawaliwa na ule ukimya. Aligeuka kwa nguvu mara baada ya kuitwa, na huku ile silaha ilikuwa bado mkononi mwake tu. Hiyo sio sauti ya Stella kweli hiyo? Akajiuliza swali mwenyewe, na huku bado alikuwa anaendelea tu kusimama pale pale na silaha yake alikuwa ameelekezea kule ambako alikuwa anatokea sauti ile. Akaamua kuzipiga hatua za tahadhari kuelekea huko ambako alikuwa ametokea sauti ile. Wakati akizipiga hatua hizo, masikio yake yalipokea sauti za mlio wa kwato kama vile mbuzi alikuwa anatembea kwenye sakafu yenye marumaru hivi. Akasimama na kisha kujibanza ukutani. Silaha yake alikuwa ameishikilia vyema kabisa mkononi mwake. Ghafla ukimya ulitawala. Zile sauti za kwato hazikuwa zinasikika tena. Ukimya uliendelea ndani ya masikio yake kana kwamba alikuwa amepata uziwi wa ghafla hivi. Akaingiza kidole katika sikio lake moja na kuanza kulifikisha, lakini wapi, haikuweza kabisa kusaidia. Kwa mbali alianza kusikia akiwa anaitwa hivi. Aliweza kuitambua vizuri sauti hiyo, ndipo naye akaita kwa sauti ya chini, Stella, Stella, uko wapi? Niko huku. Mara ghafla alimuona Stella akiwa anatokea upande ule wa sebuleni. Mili aliganisha uso wake kumtazama Stella ambaye kwenye macho yake alikuwa anaonekana kuwa mpya kabisa. Stella, umebadilisha nguo zako saa ngapi? Mili aliuliza vile, na huku alikuwa anaendelea kumtazama Stella kwa mshangao kweli kweli. Stella alionyesha mshtuko fulani hivi mara baada ya swali hilo kupita katika masikio yake. Mbona nguo ni zile zile? Kauli hiyo ilisababisha macho ya Mili ambayo awali yaliona mavazi tofauti mwilini mwa Stella kuyaona mavazi yale yale ambayo alikuwa ameyavaa Stella wakati wakifika mahali pale. Aliachia mgono tu afande Mili. Vipi? Namna. Mili alijibu vile na huku alikuwa anampita Stella tayari kwa kuondoka zake. Kuna kitu Mili aliona kiko sawa kabisa ndani humo.
Kwa hivyo hakutaka tena kuendeleza zoezi ambalo walikuwa wamelifuata ndani humo. Wapi tena? Tuondoke. Stella aligeuka na kisha kuanza kuzipiga hatua kumfuata Milly. Walifanikiwa kufika nje. Bado hali ya hewa ile ya awali ilikuwa inaendelea kulisabahi eneo hilo. Wakati ule wale vijana hawakuwepo tena pale nje. Milly, Stella aliita vile. Milly aligeuka. Mbona sasa tunaondoka? Naenda kutoa ripoti kituoni kwamba hatujamuona. Unaniruhusu mimi kuendelea kubakia hapa? Milly aliganisha uso wake kumtazama Stella, lakini Stella akaukwepesha uso wake kutazamana na Milly. Milly akazishusha pumzi zake kwa nguvu kabla ya kuzungumza. Kwa nini ubaki hapa Stella? Mimi naamini kwamba Benson atarejea. Kwa hivyo niko hapa kama mwindaji wa jamhuri. Namsubiri Benson arejee kusudi nimkamate. Milly ilimchukua muda kujibu na huku alikuwa anamtazama Stella usoni, ambaye huyu alikuwa anajaribu tu kukwepesha uso wake wasitazamane na Milly. Na haikuwa kawaida kabisa eti Stella anakwepesha uso wake asitazamane na Milly. Okay, poa, alijibu vile na huku alikuwa anageuka upande ambapo ilikuwepo gari ambayo alikuwa amekuja nayo. Alianza kuzipiga hatua akifuata akimwacha Stella amesimama tu pale mlangoni. Stella akaasha tabasamu ambalo ghafla lilibadilika na kukunja uso. Kati alivyokuwa anazidi kukunja uso wake, ndivyo uso wake ulivyokuwa unabadilika kutokea kuwa Stella yule mrembo hadi kuwa kiumbe kile kisichokuwa na nyama katika ngozi yake ya uso. Aligeuka na kisha kurejea ndani kabla ya kubamiza mlango kwa nguvu. Milly alifanikiwa kufika ile gari na kisha kuzama ndani mara baada ya kufungua mlango. Aliketi kwenye siti ya upande wa kushoto wa dereva na kisha kuegemeza mgongo wake na huku alikuwa anaziachia pumzi kwa uchovu kweli kweli. Vipi tena? Askari ule waliomwacha ndani ya gari hapo awali ambaye alikuwa amelala aliuliza pale na huku alikuwa anamtazama Milly kwa mshangao kweli kweli. Wewe acha tu. Hebu washa gari twende nyumbani kwa ESP Mkamba kwanza. Kuna mchezo Stella anajaribu kucheza hapa. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea? Mbona sielewi? Mbona na Afande Stella haujarudi naye sasa? Nimekuambia washa gari tuondoke. Milly alifoka vile na huku alikuwa anamtazama kwa hasira kweli kweli askari yule ambaye kicheo alikuwa ni mdogo tu kwake. Bila ubishi askari yule akaamua kuwasha gari na kuondoka katika eneo hilo kama ambavyo Afande Milly alikuwa amemwagiza. Katika upande wa Benson, safari ya Benson iliisha nje ya geti la jengo kubwa la ofisi ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Akazipuliza honi getini hapo na wala hazikuchukua dakika nyingi geti hilo lilifunguliwa. Benson alifanikiwa kuliingiza gari ndani na kisha kutafuta mahali pa kuliegesha. Akaliegesha gari hilo na huku alikuwa anaonyesha kutokuwa sawa kabisa. Alizima injini na kisha kuchoma ufunguo. Wakati anajiandaa kufungua mlango wa gari na kisha kutoka, kuna ujumbe uliingia katika simu yake. Alikamatia simu ile na kisha kutazama ujumbe ule. Aliachia msonyo mara baada ya kugundua kwamba ulikuwa ni ujumbe wa mtandao tu. Lakini kabla ya kuirejesha simu yake mfukoni mwake, alikutana na ujumbe mwingine ambao huu ulikuwa umetumwa muda sio mrefu pia. Aliufungua ujumbe ule. Ulikuwa na ule ujumbe uliotumwa kutoka kwa Stella. Akajikunisha na huku alikuwa anautazama tu ujumbe ule kwa umakini kweli kweli. Ni kwa nini sasa wananitafuta? Ni kwa sababu ya Mwanalipi ama kwa sababu ya Maria? Potelea pote bwana, alijisemea vile na huku alikuwa anapotezea tu kwa kuirejesha simu ile mfukoni mwake. Alifungua mlango tayari kwa kushuka. Ile tu anaweka miguu yake ardhini, mlinzi aliyemfungulia geti tayari alikuwa ameshasimama karibu yake. Benson akajiondoa kwenye gari na kisha kusimama pale ardhini. Alishangaa sana mara baada ya kukutana macho kwa macho na mlinzi huyo. Vipi tena? Alimtupia swali na huku alikuwa anaendelea kumkodolea macho. Nimeagizwa kwamba utakapoingiza tu gari, basi nikabidhi ufunguo wa gari pamoja na nyumba. Na kisha nimeagizwa nimpigie simu Juanita aje akukabidhi mzigo wako bila wewe kuingia ofisini. Nini? Yaani wewe leo ndio mtu wa kunizuia mimi nisiingie ndani? Hebu nipishe bwana. Alizungumza vile Benson na huku alikuwa anamsukuma tayari kwa kuongoza njia. Bahati haikuwa kwake bwana Benson. Alikutana na mwili wa chuma wa mlinzi huyo akarudishwa pale pale ambapo alikuwa amesimama. Sihitaji kutumia nguvu nyingi sana katika swala hili. Kama nataka nitumie nguvu pia naweza. Nimezungumza Kiswahili fasaha tu na wewe. Nikabidhi funguo za nyumba pamoja na gari na kisha usubiri Juanita kuletea mzigo uondoke. Mlinzi alizungumza vile kwa ukali akiwa anatetea ugali wake mwenyewe, maana hayo yalikuwa ni maagizo kutoka juu kwa wakubwa zake. Mimi siwezi kukupatia ufunguo wowote kwa sababu wewe sio ambaye ulinikabidhi mimi. Leta funguo hizo. Sina funguo na siwezi kukupatia. Mlinzi akamkuda shingo na Benson.
Benson naye hakutaka kuwa mnyonge, akaipachua mikono hiyo hapo ndipo akaipachua mikono ile ya mlinzi. Hapo ndipo kivumbi kilipoanza sasa. Kila mmoja alikuwa anataka kukataa unyonge mbele ya mwenzake. Ngumi za kukunjana ndizo zilizozuka mahali pale, na huku yule mlinzi alikuwa anadondosha hadi silaha yake chini. Watu waliokuwa karibu na eneo hilo walikimbilia karibu kujaribu kuzuia tafulani hiyo, lakini bado walishindwa kabisa. Simu ikapigwa ndani na taarifa za varakati hilo likamfikia mkurugenzi mwenyewe wa kampuni ile. Bila kupoteza muda akazianza hatua kuelekea nje, na kualikuwa na walinzi wake binafsi wawili nyuma yake. Mpaka anafika pale nje tayari wanaume walikuwa wameshagombelezewa. Walibaki tu wamesimama wakitwetwa na huku akiwa anatazama na kwa hasira kweli kweli. Nyuso zao zilikuwa zimejaa damu tu. Akaingilia kati bosi. Shida ni nini hapo? Aliuliza vile bosi kwa ukali kweli kweli, na kwa alikuwa anamtazama mlinzi wake pamoja na Benson kwa zamu. Walibaki kimya tu wakiwa wanazitoa pumzi nje na kuziingiza ndani, na kwa vifua vyao vilikuwa vinapanda juu na kushuka chini tu kwa pupa. Benson, akaita vile bosi, na huku alikuwa anamtazama Benson usoni. Benson akamtazama na huku bado uso wake ulionyesha hasira haijapungua kabisa. Umekuja kuanzisha ugomvi kwenye ofisi yangu mimi wakati wewe sio mfanyakazi wangu tena? Nani kakupatia jeuri ya kufanya hivyo Benson? Lakini hakuna cha lakini Benson, nilitegemea utatumia busara katika swala hili. Ukaja kunishawishi labda nikusamehe, lakini badala yake unakuja kuzifukua tena hasira zangu juu yako wewe. Hii ni too much sasa Benson. Nikiita polisi waje kukukamata hapa nitakuwa nimekosea. Usifanye hivyo kiongozi. Mimi nilikuja hapa kistaarabu kabisa, lakini huyo mlinzi wako ndiye amenianzishia vurugu. Yeye ndiye ameniletea vurugu bosi, mara baada ya kumwambia kwamba nikabidhi funguo lakini hataki. Mlinzi alidakia vile. Ni yeye, ni yeye. Hey, tulieni. Wote walibaki kimya mara baada ya kauli ile ya bosi. Bosi aliwatazama kwa hasira kweli kweli kabla ya kuchukua simu mfukoni mwake. Aliipachika sikioni mwake mara baada ya kuipiga. Mlinzi alitumia muda ule kuiokota silaha yake ambayo alikuwa ameangusha chini muda ule wanakwapuana na Benson. Akaipachika begani silaha yake ile. Barua iko hapo. Haya, ilete hapa getini haraka sana, mwambie na huyo mwasiti na ilete ile cheki niliyomwambia iandae ile. Haya, alizungumza vile bosi na kisha alikata simu kwa ghadhabu mara baada ya kuzungumza maneno hayo kwa hasira kweli kweli. Akairejesha mfukoni mwake na kisha kurejesha uso wake. Alikuwa anamtazama Benson kwa hasira tu. Akaonyesha mkono wake wa kuume na kuutoa mbele ya Benson mithili ya mtu ambaye alikuwa anaomba kitu hivi. Benson alibaki tu anamshangaa. Unashangaa kitu gani? Leta ufunguo wa gari hapa. Benson akanyosha mkono wake kinyonge na kumpatia bosi wake ufunguo ule wa gari. Bosi alipokea, alimgeukia mmoja kati ya walinzi wake aliyekuwa upande wake wa kulia. Chukua funguo kakague gari ndani. Chochote utakachokutana nacho ambacho sio mali ya kampuni tupilia mbali. Mlinzi huyu alifanya kama ambavyo alikuwa ameamrishwa. Mara baada ya muda akarejea na begi dogo la mkononi, yani briefcase. Nimekutana na hii kitu mkuu, tupa huko. Kabla hata hajakamilisha amri hiyo, Benson alimwahi na kulichukua lile briefcase. Lilikuwa ni begi ambalo ndani yake kulikuwa na vyeti vyake vya kitaaluma. Wakati ule ule pia Joanita akiwa na mrembo mwingine na huku mikononi mwao akiwa amebeba bahasha za kaki, walifika pia katika eneo hilo. Walisimama karibia na bosi wao, walipigwa na bumbuazi mara baada ya kumwona Benson akiwa na michirizi ya damu kwenye uso wake ambayo hii ilikuwa imeshakaukiana kwenye ngozi yake. Benson wala hakuwa akijali kuhusu damu hizo, alikuwa busy tu kukagua vyeti na nyaraka zake kama ziko zote. Warembo wale walimkabidhi bahasha zile bosi wao. Bosi akazipokea na kisha kuanza kukagua vilivyomo ndani yake. Haya, nendeni sasa mkaendelee na majukumu yenu ya kazi. Warembo wale waliondoka na huko kila mmoja alikuwa na swali lake ndani ya kichwa chake. Walikuwa wanatembea na huko walikuwa wanaangalia nyuma mara kwa mara hadi walipotokomea kabisa kwenye uwepo wa eneo hilo. Bosi akaomba kalamu ya wino na kusaini cheki iliyokuwa ndani ya moja kati ya bahasha zile, kisha akairejesha ndani ya bahasha yake. Chukua hii. Bosi huyu alizungumza vile na huku alikuwa anaonyesha mkono wake kumpatia bahasha ile iliyokuwa na cheki ambayo alikuwa ameisaini ndani yake. Benson akaipokea kinyonge na huku alikuwa anaweka sawa mioni yake machoni mwake. Hiyo ni cheki ya kiasi chote cha pesa ambayo unaidai kampuni ama kuhusiana na NSSF. Barua hii ni ya kusitisha mkataba na kukabidhi. Na huko tena mtajua na wenyewe. Na kama nilivyokuambia, kesho kutwa asubuhi nitatuma timu yangu waje kuchukua funguo za nyumba. Kwa hivyo tumia vizuri leo na kesho kutoa kila korokolo lililomo ndani ya nyumba. Alimaliza kuzungumza hivyo bosi maneno hayo, na huko alikuwa anamkabidhi bahasha ile nyingine ambayo ndani yake kulikuwa na barua ya kuachishwa kazi. Benson akaipokea na huko chozi katika jicho lake moja lilikuwa linamtoka.
Bosi mara baada ya kuhakikisha kila stahiki aliyokuwa anapaswa kumpatia Benson tayari ameshampatia, aliwageukia walinzi wake binafsi na kuwaongelesha kiukali. Mnasubiri kitu gani hapa kumtoa? Mpaka niwape amri? Hamjui kujiongeza wenyewe? Kilichofuata pale walikuwa ni wanaume wale kuifanyia kazi kauli ile. Benson alitolewa mzobe mzobe na kupelekwa nje. Wakarejea ndani na kumkuta bosi wao akiwa anazungumza na ule mlinzi. Wakamfikia mlinzi ule. Mmoja mpeleke huyo hospitali, sawa? Sawa mkuu. Mara baada ya kauli ile akazipiga hatua kurejea ofisini kwake akiwa na mlinzi wake mmoja na huku mwingine akimwacha pale pale pamoja na mlinzi ule wa getini. Kule nje Benson aliamua kuziingiza zile bahasha ndani ya briefcase lake. Akaanza kuzipiga hatua za kinyonge kurejea nyumbani kwake. Hakuwa na sehemu nyingine ya kurejea zaidi ya nyumbani kwa kaka yake tu, maana ndiye alikuwa ni ndugu yake pekee aliye naye katika dunia hii, na ndio maana hata lile swala la kaka yake kukamatwa lilikuwa limemuumiza sana kichwa kiasi cha kufanya aingie kwenye sonono. Njia nzima Benson alikuwa amejawa na mawazo kiasi cha kumfanya moyo wake ububujikwe na machozi ya uchungu kweli kweli. Kila ambavyo alikuwa anafikiria namna gani alivyokuwa ametumbukia kwenye mtego ule mwenyewe aliokuwa anauita mtego wa panya, alikuwa anazidi kupandwa na hasira kiasi cha kufikia kujilaumu mwenyewe kwamba ni kwa nini aliamua kukatisha safari yake na kumsaidia binti ambaye hakuwa hata amemuumiza wakati ule alipomkwangua na gari. Lakini pia akailaumu sana miwani yake, maana mara baada ya kudondoka wakati anaendesha gari naye kuinama kuiokota ndipo aliposababisha ajali ile. Lakini mwisho wa siku aliamua kukubaliana na hali na kuamini kabisa kwamba yote ni mipango ya Mungu tu. Naamini kabisa kwamba Mungu wangu ana mipango madhubuti juu yangu mimi. Ngoja niendelee kumtumainia yeye, alijisemea vile Benson, na huku alikuwa anaziendeleza hatua kuelekea kituoni. Wakati ule ule pia mvua iliyokuwa inaanza kama masiara ikashika hatamu kunyesha zaidi, na kadri alivyokuwa anazidi kunyanyua mguu wake kusonga mbele, ndivyo mvua hiyo pia ilivyokuwa inazidi kuongeza kasi mpaka anafika kituoni tayari alikuwa ameshaloa na upande fulani wa mwili wake. Kitu ambacho alikuwa anakilinda kisiloe lilikuwa ni lile begi lake ambalo lilikuwa na nyaraka zote muhimu. Muda mfupi baadaye alikuwa ndani ya gari la makumbusho ambalo hili ndani yake hakukuwa na abiria wengi, japo kwa upande wake alikuwa amekosa siti ya kukaa na kufanya simame, kwa sababu alikuwa amesimama. Kwa hivyo kamlazimu begi lake aliweke mbele ya siti aliyokuwa amesimamia walipoweka miguu yao waliokalia siti hiyo. Safari ilikuwa inaendelea tu. Gari hiyo ilipofika kituo cha njia panda ya Kigogo, Benson alishuka. Alishuka na kisha kuanza kuzipiga hatua kuifuata njia ambayo ilikuwa inaelekea Kigogo. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kuchukua gari ambayo hii itampeleka moja kwa moja nyumbani kwa kaka yake. Akiwa tayari ameshaingia ndani ya daladala, ghafla fikra zake zikamkumbusha kwamba alikuwa na begi na wakati ule hakuwa nalo. Mungu wangu, alizungumza vile Benson kwa sauti kubwa iliyobeba mshtuko ndani ya moyo wake, na huku alikuwa anaunyanyua mgongo wake kwenye siti ambapo alikuwa ameegemezea. Mshtuko ule ulimshtua hata abiria aliyekuwa jirani yake. Aligeuza shingo yake kumtazama kwa uso uliobeba maswali lukuki kweli kweli. Naomba kupita. Konda, naomba niache hapo, alizungumza vile Benson, na huku alikuwa anasimama. Akapita kutokea siti ya dirishani ambayo alikuwa ameketi mara baada ya kuachiwa upenyo na jirani yake huyo. Akazipiga hatua kuelekea mlangoni na kisha akashuka. Akazianza mbio kuelekea upande ule ambao alikuwa ameshukia katika gari hilo la kwanza, na kwa alikuwa anaonyesha dhahiri kabisa alikuwa amepagawa. Ilikuwa ni lazima pagawe, maana mbali na ile cheki pamoja na barua ya kusitishiwa mkataba wake ambayo ndio angetumia kupata mafao yake, lakini vile vile kulikuwa na vyeti vyake vyote vya taaluma pamoja na cheti cha kuzaliwa. Hivyo ndivyo vikamfanya pagawe zaidi. Akafika, lakini ile gari tayari ilikuwa imeshakwisha ondoka, kwa hivyo hakuiona kabisa. Bahati nzuri mkononi mwake alikuwa na tiketi ambayo alikuwa amepatiwa na utingo wa gari ile mara baada ya kulipia nauli. Akaitazama na kisha kusoma namba za gari ile pamoja na gari hiyo ilipokuwa inatokea na ilipokuwa inaelekea. Bila kupoteza muda, akasimamisha gari na kisha kupanda kuelekea ilipokuwa imeelekea gari hiyo. Na mara baada ya kufika mbele, alisimamisha bodaboda na kuamuru impeleke makumbusho kama ambavyo ilivyokuwa inasomeka kwenye tiketi kwamba gari hilo ilikuwa inaelekea huko. Safari ilianza na kwa alikuwa anaamuru dereva aongeze mwendo kadri alivyokuwa akifanya hivyo. Bodaboda huyu aliendesha mwendo ambao laiti kama wangeguswa japo kwa uchache mithili ya kokwa za tende, basi kifo kisichotambulisha mili yao ndicho kingekuwa anguko lao. Je, Benson ataliwahi gari hilo na kisha kuliona begi lake? Na nini sababu ya yoyote kumtokea katika maisha yake? Na atarudi tena kule nyumbani kwake ambako inaonekana kuna viumbe walikuwa wanaishi? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 Ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9. Mimi naitwa Felix